Ndugu zangu, naamini mnaendelea vizuri na mambo yanaenda sawa. Bado tupo kwenye uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu historia ya dunia, lakini pia na mambo namna yanavyoenda huko duniani. Na usisahau hapo Mashariki ya Kati kuwa Mwajemi ameonekana kuwa ni mkombozi wa mataifa mengi, hususan ambayo yamezoea kuonewa na kukaliwa kimabavu. Kwa hiyo manake iko namna hiyo. Lakini kwanza nachotaka kukiongea hapa ni kitu kimoja zaidi kuhusiana na ukatili wa taifa la Israeli. Ukatili wa taifa la Israeli katika hiki ambacho wamekiita ni kujilinda, lakini hiki kimezidi zaidi ya kujilinda. Hiki kimeenda kimekuwa ni ukatili ambao ni ukatili mkubwa sana, ukatili ambao hausemeki. Kwa sababu juzi mnakumbuka kuwa wamefukua huko Gaza, huko kumepatikana kaburi ambalo limefukia, kaburi moja, nilichimbwa kaburi moja alafu wakafukiwa watu zaidi ya 300 na karibia 350 mpaka 370 huko idadi namna inavyoongelewa. Kwa hiyo angalia ni namna gani ambavyo hili ndio taifa la Israeli hili, na hawa wamekuwa ni tofauti na Waajemi, kwa sababu Waajemi niliongea hapa nikasema Waajemi wanapigana vita takatifu, lakini ni tofauti na hawa Wayahudi, kwa sababu Wayahudi sasa vita wanavyopigana sio vita vya kupigana, kwa sababu vita, nenda ukapigane na askari wenzio, nenda ukapigane na wapinzani wenzio, nenda ukapigane na watu ambao una mafunzo sawa na wao pia. Ndio maana ya vita, manake majeshi mawili yanayokutana kwa ajili ya kupigana, kama vile ambavyo kile kinachofanyika pale nchini Ukraine. Unaona pale ni kati ya wanajeshi wa Urusi na wanajeshi wa Ukraine pamoja na mamluki. Maana upande wa Urusi ana mamluki na upande wa Ukraine pia ana mamluki vile vile. Lakini hiki kinachoendelea pale Gaza, hii sio vita, haya ni mauaji. Haya ni mauaji yanayopaswa kukemewa. Haya ni mauaji yanayopaswa kabisa Netanyahu ashtakiwe kwa kile kinachoendelea pale Gaza. Yaani kabisa kabisa. Ndio maana tunakumbuka ndugu zetu hawa wa Afrika Kusini walifaili kesi kule kwenye ICJ, mahakama ile ya uhalifu wa kivita, lakini sasa bado tunasema ndo yale yale ya mbwa kala mbwa, yani ni kesi ya mbwa kala mbwa, umeona, au ndivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona hata hawa mataifa ambao walikuwa wanasema wanamsaidia Israeli katika kujilinda, kwa sababu ni baada, tukumbuke hilo usilisahau, ni baada ya kuwa Hamas walivamiaga upande wa nini? Upande wa Israeli, na pale baada ya Israeli wakachukua watu kutokea kwenye ule mji Ashkelon, wakachukua mateka, wakaondoka nao, wakaja nao mpaka ndani ya Gaza. Kwa ni baada ya Kwa hiyo baada ya pale sasa huyu Mwisraeli aliposema mimi ninaenda nika wasaidie hawa ambao ni mateka wamechukuliwa, lakini pia vile vile nataka kudili kulifutilia mbali kabisa ili kundi la Hamas. Ndicho alichokuwa ameongea Myahudi, lakini matokeo yake ndugu zanguni, Myahudi alichoenda kukifanya kikawa kiko tofauti na kile alichokiongea. Ndio maana mataifa yaliyokuwa yakimsapoti yakasema hapana, huyu bwana ni muuaji. Sasa umesikia hata huyu Nancy Pelosi aliyekuwa spika wa bunge la Marekani, naye ameongea, amesema kuwa inabidi Netanyahu ashtakiwe kwa sababu yeye ndio ni mtu anaamini katika vita tu. Na Wayahudi walisemaga wakasema kuwa Naftali Bennett yeye ni mtu soft, ni mtu laini, kwa tunahitaji kiongozi mwenye misimamo kama Netanyahu. Wakamchagua tena, wakamrudisha tena Netanyahu. Matokeo yake ndio haya. Sasa ndio maana umesikia hata waziri wa ulinzi wa Israeli juzi juzi hapa watu wanaandamana, wanamtaka naye anini, kwa sababu hii serikali ya Netanyahu imekuwa ni serikali ya kuua, yani imekuwa ni serikali ya wauaji. Ndio maana unaona sasa anapotokea mtu kama Mwajemi, matokeo yake watu wanamfurahia Mwajemi. Hata hiyo hao Waarabu wote walioko hapo, wengine wanafiki tu, lakini wengine unaambiwa ilikuwa ni katika kumpetipeti Myahudi, lakini huku kumbe wanajua kabisa mipango ya Myahudi iko namna gani, wanajua mbinu za Myahudi ziko namna gani, na wanaelewa kabisa kuwa Myahudi ana udhaifu hapa na pale. Ndio maana Irani imekuwa ni rahisi sana kumshambulia Myahudi kwa sababu ya mambo ambayo Myahudi anayafanya. Ni mambo, ndugu zangu, ni sio mambo ya kawaida. Yale ni mambo ya ajabu kabisa, na vitu vingi ambavyo huyu sasa Myahudi anachokifanya. Kwa hiyo umeona sasa ukatili huu ambao wamesema inabidi waanze kuchunguza, kwa sababu how comes watu 300 na wote unawafukia kama mizoga ya nini, sijui mizoga ya nini tuseme, sijui unawafukia pamoja kwenye shimo moja. Huu ni ukatili wa hali ya juu. Ndio maana yale yanaitwa mauaji ya kimbari. Yaani ni mauaji ya kimbari kabisa ambayo Myahudi anayafanya, ambayo Wayahudi wanayafanya. Na sio Wayahudi wote, ukumbuke, wanakubaliana na hiki kitu. Hapana, Wayahudi wengine hawakubaliani. Ndio maana wengine, viongozi wengine ndani ya jeshi la Israeli wameanza kuresign kwa sababu Netanyahu the way anavyo tumia, njia anazozitumia kutatua migogoro sio njia za kutatua migogoro inavyotakiwa kutatuliwa. Yaani anatumia njia mbaya, anatumia njia za mauaji, anatumia njia za ajabu. Huyu Netanyahu ambaye ni Myahudi, PM huyu wa taifa la Wayahudi au taifa la Israeli. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa angalia pia, lakini bado juzi juzi hapa tuliona kwanza wao walitoa taarifa kuhusiana na kiongozi yule anaitwa Sinwar, ambaye Sinwar ni kiongozi mkuu ambaye ndio chifu wa hii nini wa hawa Hamas. Kwa hiyo hawa watu wa magharibi walitoa taarifa kuwa wamemkamata na wanamtesa. Na ukumbuke huyu Sinwar amewahi kutumikia jela miaka 23. Alikuwa amekamatwa akapelekwa huko kwenye magereza za hawa watu wa magharibi. Akakaa huko miaka, no, nafikiri miaka 26, alafu akatoka. Alivyotoka, alivyokuja huku, basi akachaguliwa kuwa ni kiongozi mkubwa wa nini, wa Hamas. Na picha zikatoka zilionyesha mtu mmoja ambaye anateswa, wakidhani kuwa ni huyu Sinwar sasa ambaye ndio kiongozi wa nini, kiongozi wa Hamas. Lakini matokeo yake kumbe ni uongo. Juzi hapa Sinwar amejitokeza na ameanza kuongea. Ndio hizi media sasa tunazoziamini, hizi propaganda wanavyotengeneza propaganda kuwa iko hivyo, lakini niko tofauti kabisa na Sinwar mwenyewe ameonekana. Ingawa juzi juzi hapa Haniyeh, Ismail Haniyeh, wameua watoto wake katika shambulio la ndege zisizokuwa na rubani. Wameua huko, na ilikuwa ni kwenye sikukuu. Sasa unakaa unajiuliza hawa watu ni watu wa namna gani? Lakini kiukweli ni kuwa hata wanaoendelea kudai kuwa taifa la Israeli ni taifa la Mungu, sikatai, lakini matendo wanayoyafanya sio matendo ya kiungu. Matendo wanayofanya ni matendo ya kishetani. Hauwezi ukaendelea kuua raia wasiokuwa na hatia. Lakini ndio vile ambavyo sasa hata huyu waziri mkuu akisimama huwa anawaambia watu kuwa hata Mungu alimuagiza Sauli kuwa nenda ukawaue Waamaleki wote. Kwa wanawachukulia sasa hawa Wapalestina kama ni Waamaleki au Waarabu kama ni Waamaleki. Kuna mtu mmoja amenishangaza, amesema wewe unashabikia Waarabu wanaomwabudu shetani. Na mimi nikashangaa kwa sababu tu ya dhana ambayo mtu amepandikiziwa kichwani. Lakini kwa kweli kinachoendelea pale Gaza sio kitu kizuri. Kinachoendelea hiyo Mashariki ya Kati sio kitu kizuri. Na sio kwamba watu wamekaa kimya. Yemen huku wanadili na Myahudi. Ukiangalia upande ule wa Lebanon wanadili na Myahudi. Tena Lebanon kule wale Hezbollah ni wale ni jamaa hatari. Na huyu Myahudi yuko kwenye hatihati mpaka amemuomba juzi Ufaransa aweze kumsaidia. Kwa nini amemuomba amsaidie? Ni kwa sababu muziki unaoendelea hapo hiyo Mashariki ya Kati sio wa kawaida. Kwa ndo maana hawa wengine wote wanamuona Mwajemi ni kama mkombozi wao, kwa sababu Mwajemi ni kama amekuja kuwakomboa, amekuja kuwakomboa dhidi ya kile ambacho sasa unaona huyu Myahudi anakifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kazi yangu mimi ni uchambuzi, ni kuchambua masuala ya siasa za dunia, wala siko upande wowote, sijaegemea upande wowote, mimi nachambua. Asanteni sana.